Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameelekeza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kutotoa rufaa za wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi kwa mtu yeyote, awe rais ama waziri, hadi watakapojiridhisha kuwa imeshindikana kutibiwa hapa nchini. Kauli hiyo ameitoa leo katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na kusisitiza hakuna haja ya kuwaogopa wanasiasa katika jambo hilo. Ndiyo maana serikali imekuwa ikijitahidi kuleta vifaa tiba hapa nchini kuweza kukabiliana na hali hiyo. Kwa mujibu wa Waziri Ummy Mwalimu, ndani ya miaka 4 serikali ina deni la shilingi bilioni 35 la rufaa za matibabu ya wagonjwa nje ya nchi, huku tayari serikali imepunguza rufaa hizo kwa asilimia 45 na kwa sasa wanajipanga kupunguza asilimia 75 ndani ya miaka 5.
Msitoe rufaa ya mgonjwa yoyote nje ya nchi kama mmejidhihirisha, mmejihakikishia mnao uwezo wa kumtibu hapa, hata awe Mheshimiwa Rais, hata awe waziri, hata awe nani, msitoe rufaa. Maana mkitoa rufaa maana yake mmeshindwa. Lakini sisi ndio maana tumerudisha rufaa kwenu kwamba nyie mseme huyu mgonjwa hatumuwezi, sisi Wizara ya Afya ndiyo tutatoa kibali. Kwa hiyo mzigo, kazi ipo kwenu. Msije mkaona aibu. Najua na sisi wanasiasa saa nyingine wabunge tunakuja tunasema hapa mwandikie, lazima mjiridhishe kwamba huyu mtu kweli hawezi kutibiwa Muhimbili.